Na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannan. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani.
Makame, mie na wewe tutakagombana. Maana nshaona duka nataka kushinda. Na duka likikushinda kwangu hukai tena. Na kupeleka kwenu kwa mameo. Ukaingie mpunga ndege. Maana ndio kazi uwezayo. Kuuza duka itakuwa huwezi.
Kwani mjomba, sa kosa langu liko wapi?
Wauliza kosa loli wapi? Weye kipindi hiki kia mwezi mtukufu wa Ramadhani, muda huu ndo muda wa biashara. Basi wewe wafunga duka. Wenda nisaidia nkoko kuna nazi. Au kushakuwa ntunge we. Kumpewa kazi ya kupika.
Nisikilize mjomba, lengo la wanadamu kuletwa duniani ni kuja kufanya ibada,
Ndiyo maana mie nikawa na swali. Sipitwi swala hata moja.
sawa? Lakini ndani ya kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani wanawake wanakuwa na majukumu mengi ya kazi, hivyo wanashindwa hata kutimiza ibada zao ipasavyo. Kwa hiyo mimi nilivyotoka zangu msikitini nikafika pale nikaona si vibaya nikamsaidia kazi ili yeye aende zake akaswali. Na unajua kama wanawake mara amepika futari hii, mara amepika muhogo, mara maharage, mara kunde. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tuwahurumie wanawake ili wapate muda wa kufanya ibada na wao.
Nihurumia mie mvitafutaye. Usimhurumie yule avipikae.
Kwani mjomba, hao wanawake unawachukuliaje?
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
We zombi, hebu njoo.
Nani? Mie?
Hawauliza nani? Kwani kuna zombi mwingine hapa? Hebu njoo haraka. Vipi kwanza wewe wafunga? Wewe wafunga?
Na wewe wafunga?
Mimi si chizi hata, hansifunge vipi?
Na mimi nchezi?
Musa uso wewe zombi. Chizi gani? Hilo jina linkaki zombi zombi kisha wajikataa. Chukua hii pesa. Nenda dukani kanichukulie boflo mbili haraka sana.
Wataka ile ya kupika?
Ah. Halipokuambia uzombi kunkata we. Hana ataka kulia nkate mbichi.
Ah, kumbe wewe ufungi.
Sifunge vipi?
Ufungi.
Mjinga. Namushika. Hiyo mikate enda kula mtoto. Ela usije mwambia mtu kana kutumamia. Sawa?
Ha.
Jikaze Musa usowe. Ah. Angakula mtu ajue kuwa dongo kanguja na mikate. Na kungoja hapa hapa.
Na wachukuliaje kivipi?
Unahisi ni watu ambao hawachoki?
Ah, wachoka. Ukukupika nkazi?
Na kavizi ngeme nkapike. Kama kushona kupika mkazi. Weye ulipoona kupika si kazi, kumfunga duka kunkwenda kuna nazi. Au sio wewe? Sasa kuja kuona pale. Makame makamewe.
Basi mjomba, tufanye ameisha.
Kuisha kwa haya ni weye kujirekebisha. Vinginevyo kila siku au chague moja. Useme leo naondoka kwako na kuachia dukalo. Na muda uhame. Kama hutaki hama, uza duka langu vile mie nitakavyo. Kwani mie sijui dini? Mie si Islamu? Au sashushiwa mie sala? Kushushiwa peke wewe.
Sawa mjomba, si ameishaisha.
Hayeshi. Kusalizi siku mbili wewe. Kushajifanya Asumani mwalimu. Watu wana siasa sote si Islamu. Wakati mie nasali, nafunga, ama sitoi zaka tuna sadaka. Kwa sababu twadunduliza sasa. Ndio maana tukajenga kile kiduka.
Mjomba, tufanye ameisha.
Yataka kuisha vipi? Nuhusi. Nuhusi we. Nuhusi tu.
Naomba, wajua saizi saa ngapi?
Saa 5:34.
Jua lishakuchwa leo, watu wako mvipi? Sio tutaka tukapike iftari.
Mimi mwenyewe nashangaa. Maana hapa tunaahidiana tukutane saa 3. Ela hiyo saa 5 tupo sie watu wanne. Jamaa Waswahili tuna tabu eh? Ah.
Sikiliza nikwambie, la msingi na la sekondari, wewe wapigia simu au atumie message?
Ka. Hanta simu watu wangapi? Dakika zenyewe nilizotia za 500 tunatokea jana asubuhi. Hizi zilizobaki nzalala salama. Mimi sitaki mpigia mtu simu. Kama tuendelea kuwasubiri, tuwasubirini.
Sikiliza naomba. Hemu tuandike sisi tuliokuwepo hapa. Mimi niandike wa kwanza, huyu mwandike wa pili, wewe wa tatu. Huyo na wenzake utaandika 30 wa 40 na kuendelea, halafu tutakujaambia.
Ka. Wewe mbona kumfanya bilisi hivyo? Ah, mimi sifanyi hivyo. Raha ya upatu hasa muwepo nyote, muyapange, muriziane, mukubaliane. Wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, wa mwisho ni nani. Lakini leo tujiandike sie tuliopo, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Halafu waliobakia mtu muandike tu wa 7, wa 8, wa 10. Halafu ndio kamwambie tu uko mtu wewe kuandika wa 7, wewe kuandika wa 10. Mambo hayo ndio yanayosababisha upatu mwingi watu wakagombana. Mimi sifanyi mambo hayo.
Haya, sasa tutafanya vipi?
Hapa cha kufanya mimi naona bora nihairishe. Halafu tutapigiana simu, tukutane tena siku nyingine. Tuwepo sote tuyapange kwa umoja. Lakini kwa kusema tutoe maamuzi sie watu wanne, fatwa hivyo haiji.
Sikiliza naomba, liwezekanalo leo lifanywe leo. Hiyo siku nyingine, si wengine hatutakuja hapa. Mambo hayo vipi?
Jaram kabisa hii.
Nataka nkate. Nataka nkate.
Umkate ni wa kwako au umetumwa na mtu?
Mmetumwa na mtu.
Huyo mtu ni mtoto au ni mtu mzima?
Mtu nzima na madevu ye.
Ustaze, mpe. Si unajua tena akili zake huyu, 50 hasi, 50 majenuni. Hapa tunaweza kubishana bure hapa.
Unajua bwana, watu kama hawa wanatumwa na watu wenye akili zao timamu kutimiza yao.
We kama singanga mpiga ramli.
Jamani we. Nyie mshafika lakini mimi safari yangu bado ndefu. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Baadaye au kesho?
Ah, ndio hivyo hivyo, haya tutaonana tu.
Haya inshallah.
Haya. Naomba. Hivi nani yule alonileta kwenye upatu?
Mie kwani kuna ubaya?
Wewe unajua yule? Hakuna mtoto fitna, fisadi, mchonganishi kama yule.
Sikiliza Warda. Mie pale kwenye upatu siangalii mtu na tabia yake. Nikiangaliacho mie kwamba ikishafika siku pesa ya watu waileta naye kanjikubalisha juu ya hilo. Sasa kama mfisadi, mfitna, ni mshonganishaji, ni yeye na tabia ze, mie hayo hayanihusu tena.
Wasema hivyo kwa shoga yako?
Subiri utaona atatuvuruga sote kwenye kikundi yule.
Una habari kama tunaswaumu? Na hichi tukifanyacho hapa twansengenya mtu. Na kusengenya si vyema. Hebu hii mada tuiache, tusitake haribu saumu zetu bure.
Hapana cha funga, hapana cha saumu. Waumia kwa sababu nshoga yako.
Yankuwa hayo. Hebu twenzetu.
Hata kuswali utaki kuswali. Kumpata.
Shika.
Chukua hii na we utapata kialimati jioni.
Sitaki pesa haramu ye. Sitaki pesa haramu.
Pesa ya haramu. Hii mikate nakwambia nanunulia mtoto tumie.
Mtoto gani ale mikate miwili hiyo? Mtoto gani ale mikate miwili?
Hebu ndavyo ukomeshe bu maneno ya kizombi, sije kubeba maganja. Nakwambia.
Bwana wewe vipi?
Vipi na vipi? Niache malize kukata kiu yangu.
Hatuseme kusahau kama leo Ramadhani?
Ramadhani? Toba funga yangu.
Saumu hiyo vipi? Siku zote usichokipenda hukithamini, wala huwezi kiweka moyoni.
Kwani hakuna kusahau? Au atakaanza?
Usahau. Sahau nzarau. Mbona usahau kuvaa nguo?
We kama kushamwa kunitukana ntukana. Lakini mie njuwavo mtu akisahau akikumbuka jambo akiliacha funga yeimo.
Poleo.
Na wewe hivyo hivyo. Mborongo.
Ya Ramadhan. Ya Ramadhan. Ramadhan karim. Ah, mama kwa hiyo nakwambia mambo yanazidi kuwa. Kuna mikate hii miwili shilingi 1000. Hatari na nusu. Ramadhan karim. Ya Ramadhan.
Dini haki isimame.
Ah! Msasa. Kumbe we.
Sema kwanza. Na Mola abudiwe.
Takubeba maganja wewe. Kijinga na mwana wantu. Wenzangu kuja fanya ni hapa?
Nakuja mwangalie huyo mtoto ale mikate miwili.
Yaani kade. Mtakwambia nitakubeba mapigi. Tena ondoka hapa. Na ole wako nje nisikie fununu yote na unihusumie.
Ala, unaogopa viumbe? Umogopi Mungu?
Nishakwambia ondoka hapa. Wallahi takubeba mapigi wewe.
Haya, mpija. Mpija. Mungu atakupiga we.
Kijinga kweli. Ondoke hapa. Najua nitafutia sababu nipate kesi ya kuua.
Wejifiche popote, Mungu akuona.
Na babayo aonekwa. Mwakharamu we. Sijifanye mwatazimu kila ukiendesha yako hapa eh? Wewe tukantulia vya hataki kifuku kunyana tu. Waja niletea meuti ritimba. Subiri hebu. Takama tu hawezi funga tu asijichecheze checheze. Nini tu hapa?
Maana ya funga ni imtinai na kujizuia na kula na kunywa Kutwa kuyasema. Tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumehurika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja